Muda unavyozidi kusonga. Ni kushirikishe Daktari Justus Juma katika swala la kukabili visa ambavyo vinatokea katika maeneo mbalimbali. Hapa Narok mjini, mwandishi wetu ametuambia kwamba kumetokea vurugu wakati ambapo shughuli ya kuhesabu kura ilikuwa inaanza. Tukizungumzia hizi pre-election violence, tufanyeje kwenda mbele ili tuhakikishe visa kama hivi hatuvishuhudii tena?
Huko ndio sasa tunaita kwa lugha ya Kimombo competence ya commission inajulikana sasa.
Naam.
Juu wangejua mapema Narok kutakuwa hotspot, ingeweka mkakati ama usalama ya kutosha.
Wangeweka mikakati.
Na pia wanaohusika katika electoral offenses. Kununua kura ya mtu ni moja hapo ya electoral offense ama zile makosa ya uchaguzi ambayo ukifanya una penalty, unaweza fungwa na kuna faini pia unapigwa, na sio ati kitu utaenda kotini uanze kujitetea.
Ndio.
Kama kuna evidence ya kutosha, mtu hata mgombeaji anakuwa disqualified. Kwa nini IEBC wasiratify hizo clauses? Zinawezekana. Na chenye sasa wanatutreat nayo pengine ni crisis zenye ya kujitengenezea. Najua Narok Central imekuwa, Narok Town imekuwa na mambo mingi.
Ndio.
Hata mimi nilikuwa na mgombeaji huko, mara kidogo nikaona amechukuliwa na DCP. Nadhani leo yuko kwa Jubilee.
Mgombea wako amehamahama.
Nilimwona na Matiang'i.
Ndio.
Ya, nikajua wenyewe eneo hilo ama na tabia ya wanasiasa pia ukiwazoea, actually especially hiyo area nilijua ina utata. Hata ukiangalia tabia ya wagombaniaji na unaona sasa venye inaanza.
Kinyang'anyiro kikali. Ndio.
Kwa hivyo IEBC wako na intelligence ya kutosha, unless kuna mtu ana benefit katika wapi kwa hiyo crisis, na tutaangalia ni nani atatangazwa mshindi.
Ndio.
Pengine saa hizi ndio sasa uchaguzi sasa inafanywa wakati vyombo vya habari wamefukuzwa na observers hawako, juu uchaguzi lazima ifanywe wapi? Pale kwa tallying center.
Ndio.
Yeah, so utapata pengine saa hizi ndio zile sasa mbinu za kuzima taa imeanza, na ni jukumu la IEBC wanaweza cheza na mambo kama haya yenye wasichukulie hivi hivi kirahisi, lakini ina impact kubwa sana sana kwa wapigaji kura. Najua dadangu ali sisimua gumzo kweli akiuliza wana vijana ni nini itawafanya warudi kwa katika wana confidence katika uchaguzi.
Wako wapi? Sababu ni concern kubwa hata si kwa Cathy peke yake, hata kwetu sisi ambao pia ni vijana.
Yeah, Kweli.
Ndio.
Well, unajua hii nchi yetu Kenya kwanza rais wetu unajua ndiye analipwa mshahara bora second in the world kwa wale wenye wanalipwa mshahara mzuri zaidi. Kenya inafuatilia ya pili. Na hapa Kenya ndio ukirudi kuna vitu vingine zenye zinahudhi vijana hata wakiangalia. Imagine hapo mtu anasajili kampuni au Catherine huko upande hiyo ingine na anaenda mambo ya was it COVID-19. Amepata bilioni yake moja hivyo na anasherehekea na magari yake, na si hata amepata 1 billion tender ya kusupply, ni ya kuingia huko mfuko. Na hao watu bado wanatembea na sisi mpaka leo. Huyu rais yenye tunaongea kumuhusu zile vitu amepitisha Wakenya kwayo leo, Kenya imeboro deni ya Kenya imefikisha 70% ya national revenue, annual revenue yenye tunapata kila mwaka.
Ndio.
70 yote inarudi kwa deni, unabaki tu na asilimia 30. Hata wewe kwa nyumba utafanya namna gani? Na ukichunguza pia haya deni, unapata haya deni si halali. Tukitaka kuziaudit, wanakataa tusiziaudit. Napo ndio vijana watajua hapa kuna umbea, mtu anatuchezea akili. Leo Kenya ina export chai na kahawa.
Ndio.
Kahawa ikienda pale ng'ambo Starbucks, unajua wanatengeneza pesa ngapi kwa ile kahawa yenye wamenunua kwetu? British United Kingdom, their red tea, hiyo chai yao nyekundu, wako na shamba gani ya kupanda ya chai? Chai yao inatoka Kenya.
Kenya inatengeneza karibu bilioni 1.85 billion kwa chai kwa mwaka moja, lakini British inatengeneza 4.9 billion kwa mwaka moja kwa chai yenye wamechukua Kenya, wakaongeza value, wakauzia hata Wakenya tena. Hiyo ni uongozi gani? Si ni ujinga? Na leo Traore yenye unasikia hapa Burkina Faso alichukua nchi yao wakati Burkina Faso walikuwa wanauzia uranium wakitengeneza 1.3 billion kwa mwaka na uranium yao peke yake. Unajua leo wanatengeneza ngapi baada ya kupigana na France ambayo ni Ureno, akawashinda. Leo wanatengeneza 8.5 billion kutoka uranium peke yake. Na sisi vijana tunaangalia ni vitu zenye zinaweza, hauhitaji kwenda shule. Tumeshikwa na mateka na watumizi wa beberu wenye wanahakikisha hii soko imebaki soko ya kuconsume, ya kununua tu, sio ya kutengeneza. Na tuko na minerals zenye zimezingirwa huku kama mahifadhi tu ya wanyama ndio wanaishi huku, lakini ni wabeberu weupe hao ndio wanakuja, wakoloni wanakuja wakitoa hizo minerals. Umeona hii belt ya gold yenye iko East Africa, eh?
Ndio.
Yenye inatoka Mwanza ikikuja, Watanzania wame invest kwa mining yao, vitu vyenye ilipatia Magufuli maarufu, akakuja akareorganize Mining Act, na hiyo belt ndio inapita Migori, ndio inapita Nyanza yote, kirudi Kakamega. So unasikia Kakamega inapatikana but Kenya wamekataa ku streamline wa structure so that iwe ni mineral inaweza saidia watu. Juzi tunaongea kuhusu mafuta imepatikana pale Turkana. Hiyo Turkana, hiyo mafuta imefyonzwa tu na lori ya nani? Ikipelekwa wapi? Na wewe ukirudi kwa barabara kwa gari yako pump, hakuna tofauti. Ni ujinga gani unaweza ambia Wakenya? Alafu waambie kwamba kura yao iko na dhamana. Ndiposa vijana, na sio wamepotea na sio wajinga, tuko watu bado wanatafuta mbinu za kuhakikisha maisha yao haiharibiki.
Ndio. Naam.
Juu pia sisi tuko na maisha, we are not experimenting. Na maisha yetu ni leo. Kama hao wazee wamechoka na maisha yao na wajali nchi yao, can you imagine hapo mtu anakula 8 billion sijui health, ukiona sijui si billion ngapi ilienda kwa health expenditure, lakini kuja hapa kwa hospitali watu wanalala chini, wengine wanashare vitanda na hakuna dawa. Na wewe mtu anakuambia uko na rais mwenye anastahili kukulinda. Leo hata ushikwe hapa kwa jirani, una rais mwenye hata asungumuzi, mtu anasema anaweka watu kwa fridge, eh? Hapo hapo nasikia sasa oil investment ya kampuni zenye ziko kwa Uganda ziko owned na pengine na rais wetu, na wanako own, na ndio maana sasa wanaamua kuuza nini line yetu yote ya mafuta. Na ni nani watalipa hizi gharama zote? It's becoming too much. Na hiyo ujinga yao ndio wanatuzoea sana, alafu wanakuja wanajichagulia commissioner ya wanaita tume ya uchaguzi. Umeona vituko venye vilifanyika kwa uchaguzi ya hizi tume, hata ilishinda kotini wakivutana wenyewe kwa wenyewe. Na tangu tume iingie inakaa ni kama inafanyia serikali. Heri sasa tunaanza kufikiria hata ile ya Chebukati yenye tulikuwa tunataka ilikuwa na meno kidogo, wangesimama kidete waseme, wakati mwingine huoni hadharani pamoja na serikali.
Ndio.
Lakini leo inakaa ni kama ni tume ya serikali yenye inafanya uchaguzi. Kwa hivyo usidhani vijana hawa ni wajinga vile. Lakini chenye tungeombea vijana wetu ni ya kwamba tungejiorganize, tutumie mkakati ziliyoko katika constitution.
Naam.
Hiyo swali umeniuliza, hata Musa aliulizwa katika Biblia. Iko wakati Musa aliulizwa ni viongozi aina gani unastahili kuchagua. Katika Kutoka mstari wa 20, sura ya 20 mstari wa 21 aliambiwa chagua viongozi wenye wana uwezo, able and capable. Namba moja. Namba pili, chagua viongozi wale wenye wanamcha Mungu. Wanaomcha Mungu pia wanaheshimu rights na maisha za wengine. Sio mtu anaangalia maisha ya wengine na treat kama privilege. Anaua watu kama kuku. Angalia hizi vitu zinafanyika kwa uchaguzi.
Huwezi cheza na maisha ya binadamu hivi unasema wewe ni kiongozi au uogopi Mungu. Ya tatu ni wale wenye wanasema ukweli. Hivyo hiyo iko katika Biblia. Na Musa akaambia wachague watu kama hao. Yule anayesema ukweli si yule ya maneno matamu yenye haipiki.
Lakini nikuulize Daktari Justus, utajuaje huyu kasema ukweli? Tumejua wanasiasa kwa muda mambo yalivyo, kwa kifupi.
Na ya nne ni wale wenye who hate corruption, wale wenye wapendi hongo. Lakini ya tatu, utajuaje wanaosema ukweli?
Utajuaje? Ndio.
Lakini utajua watu na fruits, their fruits. Catherine amekuwa hapa, sera zake umeyasikia. Na shida iliyoko tena katika nchi yetu, tuko na very unfair political field. Katika eneo zingine kuna kuweko na affirmative action ili wale wenye emerging political ideologies. Unajua political parties wanasajiliwa kupitiana na ideologies.
Ndio.
Na msajili anaangalia anasema yenyewe hii ideology ni sawa, inahitajika hapa nchi. Lakini wakisha sajili ili sasa zipewe empowerment. Juu shida kubwa sana yenye tuko nayo na hao vyama wenye tunaongea, sio vyama vyenye vimeundwa katika ideologies. Vimeundwa nyuma ya watu. Na hao watu ni watukutu, na ndio hao majangili, ndio hao wenye wanapiga, hawana sera, hawana heshima yoyote. Na unapata katika political parties fund wale au tribal chief ndio wale wanapokea mingi sana, kwa sababu wao ndio kwa na wana manipulate system. Na wale wenye wana emerge wamewekewa mkakati, lazima qualify. Kwa hivyo wewe umeng'ang'ana na pesa yako kutoka kwa mfuko na hujaiba, chenye uko nayo ni ideology na policy yenye inastahili kusaidia nchi yako. Leo umeona pale UK, I mean, sorry, America. Trump anatawalwa na lawyer, I mean, a mayor mwenye hata mtu angejua, actually is 34 years old, isn't it? Na chenye imemtoa hata kina Obama, chenye iliwatoa ni kusimamia sera, si ati background ya jamii yao.
Ndio.
Na tunafaa kuwe na eneo ama political environment yenye ina support issues, na hizi vitu ndio itasongeza ama itajenga uchumi yetu.
Naam.
Sasa tuko na nchi yenye wewe kama una emerge bado utabaki tu pale pale.
Naam.
Yule mwenye ako mbele anaendelea kukua nini? Na ndio hawa sasa wanatumess. We need to restore order and make sure tuko na sheria zenye ina support our emerging na tuitimize vitu kama affirmative action, tuhakikishe hawa pia wako na equality through political parties fund yenye wana uwezo ya kucompete na hawa watu fairly na kuhakikisha wamehudumia Wakenya.
Naam, shukran sana Daktari Justus kwa kauli hiyo. Mtazamaji, ni kutoe hapa studioni ni kupeleke maeneo mbalimbali, na kwanza kabisa ni kupeleke katika wodi ya Chewani katika kaunti ya Tana River. Mwandishi wetu Abdulaziz Nameka yuko tayari. Abdulaziz Nameka, kama unanipata, tuchoree taswira, ni kipi kinaendelea kwa sasa na labda kuhesabiwa kwa kura kumefikia wapi na tutarajie kipi kwenda mbele? Abdulaziz?
Asante sana Joash Onsare, na kupata vyema kabisa nikiwa katika kituo cha ujumlishaji kura katika shule ya msingi ya Hola hapa mjini Hola, kaunti ya Tana River, katika wodi ya Chewani, ambapo kufikia sasa kwenye kituo hiki hakujaweza kufika hesabu yoyote ya ujumlishaji wa kura kutoka maeneo mbalimbali katika eneo hili la Chewani Ward. Pengine mpiga picha wangu ataweza tu kukuonyesha hali ilivyo eneo hili, ambapo uchaguzi huu siku ya leo kumekuwa na siku mrefu kabisa kuanzia asubuhi mwendo wa 12 asubuhi mpaka sasa kufikia mwendo wa saa 1 katika kituo hiki cha ujumlishaji wa kura. Mpaka sasa hakuna polling station yoyote pengine imeweza kufikisha kura katika eneo hili, lakini yote 9 10 tuweze tunamwambia msikilizaji wetu ama mtazamaji wetu wa TV47 aweze kutegea ama azidi kutufuatilia TV47 aweze kujua yale yanayojiri upande huu wa Chewani. Sina la ziada, Joash Onsare, narudisha kwako studioni, lakini muda usiokuwa mrefu tuko na matumaini kuwa tallying station hii tunatarajia kupokea ujumlishaji ama kupokea polling station za maeneo mbalimbali kuweza kuja hapa katika kituo hiki kuweza kujumlisha. Sina la ziada, Narudisha kwako studioni Joash.
Naam, shukran sana Abdulaziz Nameka ukitujia mubashara kutoka wadi ya Chewani katika kaunti ya Tana River, ukitupatia yale ambayo yanatokea kwa sasa. Na mtazamaji alivyosema, shughuli ya kuhesabu kura haijaanza katika wadi hiyo, na tutakuwa tunafuatilia mengi zaidi ili kuweza kufahamu shughuli inaendelea vipi, na vilevile tutakuwa tunawashirikisha waandishi wetu habari kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, maeneo ambayo yameshiriki chaguzi hizi ndogo, watuchoree taswira na kutufahamisha ni yepi yanaendelea. Mtazamaji, tuna wanahabari katika maeneo mbalimbali yakiwemo Magarini, katika eneo la Malava, Kasipul, Chwele, Kabuchai. Tuko na mwanahabari katika kaunti ya Baringo ambao watakuwa wanatupatia mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Na mtazamaji, endelea kutufuatilia, tutakuwa tunakutangazia matokeo ya muda na vilevile kukueleza matukio na vilevile matokeo ya yale yote ambayo yanajiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Kumbukwe kwamba ni uchaguzi mdogo ambao umefanyika siku ya leo katika wadi katika maeneo 24. Ikumbukwe kwamba maeneo mawili kutoka bonde la Ufa, wadi ya Metkei na vilevile Keiyo South hawakushiriki uchaguzi huo kwa sababu wale wagombea walikuwa pale walikuwa wagombea wa kipekee, hawakuwa na wapinzani, na ndiposa uchaguzi huo haukufanyika, wakapata uteuzi wa moja kwa moja. Na vilevile mtazamaji, tukiendelea kukutaarifu mengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali katika maeneo 22 ambayo yalishiriki chaguzi hizi, tutakuwa tunakutangazia na vilevile kukutaarifu ni yepi yanajiri katika maeneo hayo. Na mtazamaji, hapa studioni tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi ili tuweze kujua ni kipi kinajiri kutoka maeneo hayo. Na hivi sasa naarifiwa kuna taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ambako shughuli nzima inazidi kufanyika. Na hivi sasa naarifiwa kuna taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka wapi? Kutoka eneo la ghasia ambazo ziliweza kutokea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Ghasia na vurugu zilishuhudiwa katika chaguzi ndogo ambazo zimefanyika leo Alhamis katika maeneo 22 nchini, vurugu ambazo zimezua hofu kwamba huenda matokeo ya kura hizo yasiakisi matakwa ya wapiga kura. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, fujo hizo ziligubika maeneo bunge ya Kasipul, Malava, Mbeere Kaskazini, Narok mjini na Magarini, hali ambayo imechangia idadi ndogo ya wapiga kura.
Hali ilikuwa si hali. Kaluma apigwa kichwani, Panyako abubujikwa machozi, huku diwani wa zamani akivamiwa.
Hata mabibi zetu wachukue, hata watoto wetu wachukue.
Fujo na vurugu zikisheheni chaguzi ndogo katika eneo bunge ya Kasipul, Mbeere Kaskazini, Malava, Narok mjini na Magarini. Katika eneo bunge la Kasipul, mbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma aliachwa akiwa ameloa damu usoni na kichwani baada ya kuvamiwa na watu wanaodaiwa kuwa wahuni waliohusishwa na mgombea huru Philip Aroko.
In those 5 minutes, I saw vehicles coming in, and for there I thought those were Honorable Boyd Were's vehicle. So the media were here. I went, we greeted one another, and he just told these people to deal with me immediately. The bad thing they have done is that on his instructions, they have taken the gun for my security, and it has been handed over to him before he left. So Aroko himself has the gun.
Aidha, maafisa wa usalama wamewakamata baadhi ya wahuni waliosababisha vurugu na machafuko katika eneo bunge la Kasipul, huku idara ya polisi ikisema kuwa inaendeleza uchunguzi zaidi. Vurugu zilizoshuhudiwa Kasipul zikilingana na hekaheka zilizoshuhudiwa Malava, ambako mgombea wa DAPK Seth Panyako alibubujika machozi wakati wa kupiga kura kutokana na kile alichotaja kuwa vitisho dhidi ya maisha yake, kuvamiwa hotelini na njama za kuingilia uchaguzi.
Panyako na kiongozi wa DAP Eugene Wamalwa wamewalaumu maafisa wa usalama kwa vurugu zilizoshuhudiwa Malava, wakisema kuwa maafisa wa usalama walishirikiana na wahuni kumlenga yeye na mkewe.
Must, first of all, use goons who are escorted by the police to cause violence. So their number one weapon of choice is violence. When we announced this yesterday, I didn't know within 3 hours, by the time I left Nairobi and landed here at home, they had from 8 to 9 o'clock already surrounded Seth Panyako's hotel.
Na maji yalipozidi unga katika eneo bunge la Malava, gari la kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa liliteketezwa na watu wasiojulikana, huku hali ya taharuki ikiendelea kutanda Malava.
Mimi ni mkaaji wa hapa hivi Manyonji. Na mambo yenye tumefanyia leo hata si hatujafurahia hata kidogo. Wenzetu tulikuwa tunatoka nyumbani kuja kupiga kura, tukidhani ni kura ya amani, kumbe ilikuwa kura ya vita. Tafadhali tunaomba serikali, kama serikali iko karibu, iangalie hii mambo kabisa. Hao vijana wenye wanafaa bunduki, kuna wale hata wanakuja na mampini, si hatuwajui. Mpaka mwenyewe kiongozi mwenyewe amefalia, lakini tunamjua. Awachane na hii kura, ni ya Malava.
Chaguzi ndogo zilizofanyika leo Alhamisi zimekuwa mtihani mkubwa kwa uadilifu wa IEBC na ambao utatumika kupima utendakazi wa tume hiyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.
Naam, shukran sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tutupie jicho taarifa nyingine kuhusiana na idadi ndogo ya wapiga kura. Ni kwamba shughuli za upigaji kura zimekamilika, ila maswali mengi yameulizwa kuhusu idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza. Vilevile mtazamaji, kituo baada ya kituo ambacho tuliweza kuangazia kwa kina umeweza kuripoti idadi ndogo ya wapiga kura. Haya yote yakitokana na maswali kuhusu hamasa ya wapiga kura na imani katika mchakato wa uchaguzi. Mwandishi wetu Muthoni Brenda na taarifa hii kwa kina.
Picha ambayo imeonekana maeneo mengi nchini katika chaguzi ndogo imezua mjadala mpya. Katika vituo vingi foleni zimekuwa hafifu na baadhi ya maeneo yalibaki kimya hata katika saa za kilele. Kwenye shule ya msingi ya Luanda, eneo bunge la Ugunja, kufikia majira ya saa 5 asubuhi ni watu wachache tu waliokuwa wamesimama kwenye foleni.
Naomba nitoe wito kwa specific watu wa Ugunja Primary. Wale watu wa Ugunja Primary mpaka sasa naona voter turnout iko chini kidogo, lakini nataka niwaambie ya kwamba kama tume tumehakikisha maandalizi yako sawa na usalama uko sawa.
Katika eneo bunge la Mbeere North, hali ilikuwa tofauti kidogo, lakini bado si ya kutia moyo. Kati ya waliojisajili 55,124 ni takriban nusu yao tu waliojitokeza kuhakikisha sauti zao zinasikika kupitia sanduku la kura. Kaunti ya Baringo nayo haikusazwa na hali hii. Katika uchaguzi wa kumchagua seneta, watu 46 pekee kati ya 625 walikuwa wamepiga kura katika kituo cha shule ya msingi ya Tenges, na katika kituo cha shule ya msingi ya Tandui idadi ilikuwa ni 12 pekee kufikia saa 5. Kwingineko katika kaunti ya Malava, kufikia saa 9 mchana, asilimia 56.1 ya waliojiandikisha walikuwa wamepiga kura, idadi ambayo kwa mujibu wa kamishna wa IEBC inachukuliwa kuwa ya kuridhisha katika uchaguzi mdogo. Muthoni Brenda, runinga ya TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Muthoni Brenda kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hivi sasa nataka nikutoe hapa studioni nikupeleke mashinani katika wadi ya Nyansiongo katika kaunti ya Nyamira. Mwandishi wetu Komba Alfayo yuko tayari. Komba Alfayo, asubuhi matukio mbalimbali yalijitokeza, matukio ya vurugu katika wadi hiyo ya kaunti ya Nyamira, na hivi sasa shughuli ya kuhesabu kura imeanza. Labda hali iko vipi kwa faida ya mtazamaji wetu, na labda kama umezungumza na maafisa wa IEBC ambao wanasimamia shughuli ya kuhesabiwa kwa kura, wanasemaje? Matokeo yanaweza tangazwa saa ngapi? Kombo?
Total number of registered voters in the polling station, 556.
Naam, asante sana Joash Onsare na kupata vyema kabisa kutoka kituo hiki.
Total number of rejected ballot papers, 0.
Kwa muda uliopita wa dakika kama 40 hivi nilikuwa katika kituo kile cha Nyansiongo, lakini kwa sasa hivi wakati ambapo tunazungumza nipo hapa katika kituo hiki cha Nyamaiya ambapo vurugu ziliweza kushuhudiwa kwa wingi, hasa wanabodaboda wakionekana kukimbia juu chini kwa muda mrefu, na baadhi ya watu 7 hivi waliweza kujeruhiwa mchana wa leo, na watu karibu watatu wakaweza kuruhusiwa kurejea nyumbani, lakini wengine 4 wapo hali ambayo ni ya maangalizi ya daktari katika hospitali ile ya rufaa ya Nyamira.
Total number of rejection objected to ballot papers, 0. Total number of disputed votes, 0. Total number of valid votes cast, 243.
Lakini hapa niko na fursa kuzungumza na mmoja ya waangalizi wale ambao tunawaita kwa lugha ya Kiingereza observers, ambao walikuwa wameweza kupata fursa kutembea katika chaguzi ambazo zimekuwa zikiendelea. Pengine nikiweza kumkaribisha aweze kufika hapo, tueleze wewe chaguzi hizi kutokea asubuhi umeziona vipi, na pengine hali imekuwa vipi wakati katika pite pite zako katika vituo mbalimbali vya chaguzi.
Kwa majina naitwa Daktari Babazuri Omwanza Ema Mwanza, kiongozi wa wanafunzi wote nchini Kenya.
So I'll take it again. Tonga DP
Leo tuliamua kwamba tukuje kijijini Nyamaiya Ward tuweze kushuhudia ambacho kinaendelea katika kura hizi.
Primary School, polling station 102.
Kwa kweli, if I can say kwa lugha ya Kimombo, I have really seen bad things.
Number of votes cast in favor of each candidate. Christopher Muturi Osiemo, 187.
The things that I have seen today, I've never even seen them in Nairobi. We really need to up our game. As youths, we need to learn not to be used, because honestly, I have seen kuna watu ambao wamekatwakatwa, kuna watu ambao wamekatakatwa leo, kuna watu ambao wameumizwa, kuna wengine wako katika hali mahututi kwa leo kwa sababu tu ya vita.
Kibore Martin Nyang'au, 6. Nyambati Evans James, 7. Nyandieka Thomas Onchaba, 38.
Sisi ni vijana, tunafaa kuishi pamoja, hatufai kuwa tunapigana.
Nyangaresi Daniel Amolo, 0.
As an observer today, I came so that I can be able to witness what happens on ground.
Omboto Peter Onyanja, 1.
This is my hometown, back in the village.
Soli Twabe Nyonga, 2.
Toka Nairobi jana nimekuja kuangalia, but what I can say is
Sese Rose Moraa, 1.
that let us work together as young people.
Twea James O. Commander, 1.
Let's not be used because watu wameumia. After these elections zitaisha na tutabaki sisi kama vijana.
Total number of valid votes cast, 243.
But yote tisa, nashukuru, congratulations kwa ambaye atashinda, mwenye hatashindwa.
Total registered number of voters in the station, 556.
Let's accept the results and accept that katika kila shindano kuna mshindi na kuna mshindwa.
Total number of rejected ballot papers, 0. Total number of rejection objected to, 0.
So tafadhali tusipigane, tusipigane, tudumishe amani.
Total number of disputed votes, 0.
And again, for this election, it should be a learning lesson as we go to 2027.
Total number of valid votes cast, 243. That is Nyonga DAP Primary School, Station 102, Tonga.
Let us embrace peace. Let us campaign, let us work together as brothers and sisters. Yote tisa, tunashukuru kwamba hakuna ambaye alipoteza maisha yake.
Tonga.
Na kwa Gen Z, tafadhali, I've gone to almost 17 polling station today. I can count how many Gen Zs I saw them. Hawafiki hata 20. It's only our mothers, our parents who are coming out to vote. But we are there online. We are there shouting, must go and all that. Kindly, Gen Zs, tuchukue kura to 2027, we make our decision. Kumbuka,
Ukizungumzia hili swala la Gen Z kujitokeza, nilisikia wengi wakisema kwamba mwaka 2027 wasitarajie kwamba vijana watajitokeza, kwa sababu pia katika usajili ambao ulikuwa unafanywa vijana hawakujitokeza, na leo imejidhihirisha wazi kwamba vijana wengi, ukiangalia kwa kati ya watu 10 ambao walikuwa wanaenda kupiga kura, Gen Z ungepata ni mmoja au wawili. Je, unahisi kwamba ni kipi ambacho kiliweza kuchangia vijana hawakujitokeza kwa wingi, lakini wakati vurugu zilianza kuwezekana tuliona vijana wakijitokeza ili kuweza kupigana na wale ambao walikuwa? Je, ni kutoelewa nafasi yao katika kidemokrasia au vipi?
I think utaniruhusu pia niweze kuchanganya kimombo. One thing that we need to understand is that youths or these Gen Zs need to have a civic education. If there is what IEBC and other NGOs should invest in, it is civic education, because it is not out of 10 that we have one Gen Z. It is out of 30 we have one Gen Z. Mi mwenyewe sijaona Gen Z wakivote. The only place nimeona Gen Z wakati wanasaidia watu wa IEBC kuweka rangi, kuonyesha watu. That's where I'm seeing Gen Zs working, not voting. So it's high time we as young people, as student leaders, youth leaders, we come out in large numbers. Tuambiane, sahi hata ukienda sherehe, mtu asipige sherehe kama ana kura. Sahi ukienda pahali popote, lazima kuwe na kura, kwa sababu that's the only way we can change our country democratically instead of going to the roads, being shot and being killed. Yote tisa, nashukuru sana kwa hayo. Thank you.
Naam sana, asante sana Joash Onsare. Ni pengine nikupatie tu matokeo yale ya muda tu ambayo yameweza kufika katika kituo hiki ambacho nipo. Kufikia sasa naona kwamba vituo vitatu vimeweza kufikisha kura zao katika eneo hili, soko la Miruka, soko na vile vile Tonga DB wameweza kufikisha kura zao. Na ukiangalia katika kura hizi ambazo zimetoka tunaona kwamba Elijah Chris Osiemo ndiye ambaye anaendelea kuongoza akifuatwa karibu na Nyandieka. Kwa hivyo ndizo kura tu kwa sasa, lakini tukiangalia kwamba wale wasimamizi wa vituo wanaendelea kuingia mmoja baada ya mwingine. Hali ya utulivu inaendelea kushuhudiwa hapa. Mpiga picha wangu akiweza kutuonesha, tunaona kwamba umma umeweza kufika hapa eneo hili. Upande wa mbele tunaona kwamba tayari wale ambao tunaoita chief agents tayari washaingia pale. Maafisa wa polisi wamejaajaa katika eneo hili, waandishi wa habari na wamepata fursa yao kusimama pale. Hali ya utulivu imeendelea kudumishwa katika ukumbi huu wa shule hii ya mseto ya Nyamaiya. Kwa hivyo ni kura tu zinaendelea kuingia muda baada ya muda, lakini kikubwa yote 9 10 ni ile licha ya vurugu kushuhudiwa mchana mzima, kufikia sasa jioni, hali ya utulivu imeendelea kushuhudiwa baada ya wananchi kuweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wamechukua jukumu lao kuhakikisha kwamba utulivu unadumishwa hapa katika kaunti ya Nyamira. Kumbuka kwamba vurugu hizi ziliweza kushuhudiwa katika eneo lile la Kerenyo, ambapo tuliona kwamba baadhi ya wananchi walikuwa wanawakamata wale ambao walikuwa wanadaiwa kuweza kuwahadaa kwa kuwapatia pesa kidogo. Maeneo mbalimbali wale wahuni ambao walikuwa wamefika pale wakiwa wamebebwa na magari waliweza, kuna ni gari kadhaa zimeweza kuchomwa. Vile vile tuliona kwamba watu kadhaa wameweza kudungwa mishale pamoja na wengine kupigwa mapanga kufikishwa hospitali mbalimbali katika kaunti hii ya Nyamira. Eneo la Nyansiongo, haya yote yameshuhudiwa. Biashara zimeweza kutatizika, wengi wamepoteza mali yao katika eneo la Cheblat, pale ambapo bidhaa ziliweza kuporwa na kuvujwa wakati kulikuwa na vurugu, wengi baadhi ya wananchi na wahuni wakikabiliana pale, wengine wakijaribu kufunga barabara ile, na eneo lile tunasema Lemetamayo, ambapo baadhi ya wananchi walikuwa wanahisi kunao hoteli moja ambapo wahuni wale walikuwa wanajificha. Ni baadhi ya matukio ambayo yameweza kuwakera wakazi siku hii ya leo, lakini wengi ya wakazi walikuwa wanahisi kwamba amani iweze kudumishwa na hata baada ya uchaguzi hiki, na wangependa kwamba taswira hii isiweze kuonekana siku nyingine, kwa sababu ni chaguzi ambazo hawajawahi kuona zikifanyika. Ni chaguzi ambazo zilikuwa zimetarajiwa kuwa za amani, hasa katika eneo ama eneo wodi yote matatu. Lakini licha ya vurugu hizi kuweza kushuhudiwa, lakini mwisho mwisho kabisa chaguzi hizi zimekuwa chaguzi ambazo zimekuwa bora zaidi. Sina la ziada, lakini kumbuka kwamba msikilizaji wetu azidi kukaa ange, kwa sababu mie Komba Alfayo kutoka eneo hili la Nyamira nitakuwa nipo tayari kuweza kukutaarifu kadri ya uwezo wangu namna ambavyo matokeo yanaendelea kutokea, hasa katika wadi hii ya Nyamaiya na wadi ile ya Kerenyo pamoja na Nyansiongo. Kumbuka kwamba TV47 ndio kitovu cha habari kutoka wadi hii ya Nyamaiya, ukumbi huu wa shule ya mseto ya Nyamaiya. Narejesha usukani kwako studioni Joash Onsare.
Nama shukran sana mwandishi wetu Komba Alfayo ukitujia mubashara kutoka wadi ya Nyansiongo katika kaunti ya Nyamira kutupatia taswira kamili na vilevile matukio ambayo yanazidi kujiri hivi sasa, na ulivyotueleza awali namna ambavyo shughuli ilikuwa inaendeshwa, kulikuwa na vurugu na vilevile kukatokea ile purukushani na magari yakachomwa, wengine wakajeruhiwa, na pia tumeweza kumsikiliza huyo kijana ambao umemhoji ambaye amewahimiza vijana pia kushiriki kikamilifu katika masuala haya ya kidemokrasia ya kuchukua ama kusajiliwa kama wapiga kura na vilevile kushiriki shughuli ya upigaji kura, kwa sababu kura yako ndo ngao yako ilivyo desturi humu nchini. Mtazamaji, ndo matukio na vilevile matokeo ambayo tunazidi kukujuza kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Na mtazamaji, ukiangalia kwenye kiwambo chako ni picha ambazo tunakupatia moja kwa moja kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na vilevile kupitia kwa wavuti wa IEBC. Na wakati wowote mtazamaji, ukiangalia shughuli nzima ambayo inaendelea kwa sasa, kaunti ambazo zimeshiriki chaguzi hizi ndogo, ukiangalia kwa kiwambo chako ni kaunti ya Kilifi, Tana River, Garissa, Mandera, Embu, Machakos, Turkana, Samburu, Nandi, Bungoma, Kakamega, Kajiado, Siaya, Homa Bay, Nyamira na Nairobi City. Haya ni maeneo ambayo yameshiriki chaguzi hizi ndogo katika nafasi ya useneta katika kaunti ya Baringo, nafasi za kutafuta wabunge katika maeneo sita yakiwemo Banisa katika kaunti ya Mandera. Vilevile mtazamaji, tunaangalia Kasipul katika kaunti ya Homa Bay, Magarini kaunti ya Kilifi, Malava kaunti ya Kakamega, Mbeere North katika kaunti ya Embu na vilevile Ugunja katika kaunti ya Siaya. Mtazamaji, ndo shughuli nzima ambayo tunazidi kukujuza, mwelekezi wangu akikuelekeza vilivyo kwenye kiwambo chako ni katika wavuti wa IEBC ambako unapata shughuli nzima. Ukiangalia pembeni pale kuna wale ambao wanawania viti mbalimbali pale, wanasema elections 27th November 2025. Nafasi ya ule mbunge MNA, Member of National Assembly ni maeneo sita na nimeyataja, na wale ambao wanawania ama mahali uchaguzi umefanyika ni wodi 15. Ikumbuke kwamba wadi mbili ambayo ni Metkei na vilevile Keiyo South hawajashiriki uchaguzi huo kwa sababu wagombea hawakuwa na wapinzani, wakapata uteuzi wa moja kwa moja. Kaunti ya Baringo ukiangalia pale Senate ni nafasi ambayo ilikuwa pale katika kaunti ya Baringo. Mtazamaji, hivi sasa kila ambacho unaona kwenye kiwambo chako ni shughuli nzima, wale ambao waliweza kushiriki uchaguzi. Ukiangalia pale reported, unaangalia vilivyo, na tukiangalia katika vituo 37 tunasubiri pale Tana River matokeo kutoka wadi ya Chewani, tutakuwa tunafahamu mengi zaidi. Na mtazamaji, tunaendelea kukupa mengi tu kuhusiana na shughuli hii ya kuhesabiwa kwa kura, kura ambazo zinatokana na shughuli nzima ya uchaguzi mdogo ambao umefanyika katika maeneo 22, na hizi ndizo fomu ambazo zinazidi kupeperushwa kupitia wavuti wa IEBC. Ukiangalia pale vizuri tu kuna yale maeneo ambayo uchaguzi huo umefanyika, utaona ni kura ngapi na ni ngapi zilipigwa katika eneo hilo, na yote kwa ujumla zitakuwa zinapeperushwa kupitia wavuti wa IEBC na kutangazwa na afisa wa IEBC ambaye atakuwa katika kituo cha kuhesabia kura hizo. Na ndo matukio ya moja kwa moja ambayo mtazamaji tunazidi kukujuza kadri muda unavyozidi kusonga. Ukiangalia kwenye kiwambo pale ndo shughuli nzima, kuna wale wawaniaji unaona pale kumeandikwa chama, vile vile kuna ODM. Ukiangalia vizuri unaona mpaka wale maejenti waliweza kutia saini kwamba walikuwa katika kituo hicho kufahamu fika yale ambayo yanajiri, na ndiposa mtazamaji tunazidi kukupeperushia matangazo haya mubashara kabisa kutoka maeneo mbalimbali. Ukiangalia kwa mfano ni fomu ambayo imetoka katika kituo katika wadi ya Nanam katika kaunti ya Turkana, aswa katika eneo bunge la Turkana West, na ukiangalia iko na ile nambari ambayo ni ya usajili. Ukiangalia vizuri ndo shughuli nzima ambayo tunazidi kuiangazia. Wawaniaji ambao walishiriki zoezi hilo wameandikwa pale, anafahamika kama Eruth Francis wote, na tutakuwa tunaangalia walipata kura ngapi. Kwa hivi sasa ukiangalia Eruth Mio alipata kura 0. Hayo yote katika maeneo hayo tutakuwa tunayaangazia kwa kina ili kukuweka sawa ni kipi ambacho unafaa kukifahamu katika uchaguzi huu mdogo ambao umefanyika katika maeneo mbalimbali. Mtazamaji, ndo shughuli nzima. Mwelekezi wangu unaweza tupatia picha nyingine ili tuweze kumweleza mtazamaji wetu kila ambacho kinajiri katika maeneo mbalimbali. Huu ni uchaguzi ambao umefanyika katika wadi ya Nanam katika eneo bunge la Turkana West, kaunti ya Turkana. Mtazamaji, ndo shughuli nzima, tunaendelea kukujuza mengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Na mtazamaji, tunapoendelea basi tunakuarifu ni yepi yamejiri, kwa sababu huu ni wavuti wa IEBC Na yale yote ambayo yamewekwa kwenye wavuti huu ndo rasmi na ni matokeo ambayo yanazidi kumiminika, na tunakupa matokeo ya muda tu. Kadri muda unavyozidi kusonga, tutakuwa tunakujuza mengi zaidi. Ukiangalia kwa mfano, ili ni eneo ama ukipenda wadi ya Kariobangi North, na ni katika eneo bunge la Embakasi North, na vile vile mtazamaji, kaunti ya Nairobi. Ukiangalia wale ambao ni wagombea ambao waliwania wadhifa huu ni wagombea 16 unavyoona kwenye kiwambo chako, na tumeweza kuona shughuli nzima ikiendelea. Polling station counts zimeandikwa pale, total number of registered voters in the polling stations ni 608, na wote wameweza kuandikishwa pale, haswa katika kituo hiki cha kupigia kura ambacho ni Our Lady of Fatima Secondary, na ndiposa wameweza kuandika. Kuna yule ambaye ni afisa ambaye alikuwa wa kituo ameweza kutia saini vilivyo na kuweza kusema kwamba yale yote ambayo yako hapa ni rasmi, na vile vile kuna muhuri ambayo umetiwa pale kuhakikisha kwamba haya ndo matokeo rasmi kutoka kituo hiki cha Our Lady of Fatima, na ndiposa tunakuarifu ili uweze kufahamu fika yale yote ambayo yanajiri kutoka eneo hili ama katika kituo hiki cha kupigia kura. Ni mojawapo ya vituo ambavyo vilifanikisha shughuli ya kupiga kura, na tunaendelea kukueleza mengi tu kadri muda unavyozidi, na vilevile mtazamaji, tutakuwa tunawashirikisha wanahabari wetu ambao wamepiga kambi katika maeneo mbalimbali humu nchini ili kuweza kutupa taswira kamili, matokeo ya muda ni yepi na ni vipi shughuli hiyo inaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kule Malava tutakuwa tunaungana naye Apollo Kamau atuarifu mengi zaidi, na vile vile mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia mengi tu ambayo yanazidi kutokea kutoka Magarini. Mwandishi wetu Elizabeth Mutuku yuko tayari pia atakuwa anatueleza mengi zaidi. Wodi ya Chewani ambayo iko katika eneo la Tana River, mwandishi wetu Abdulaziz Nameka pia atakuwa anatueleza mengi zaidi, na vile vile mtazamaji, tutakuwa tunadadavua mengi zaidi kutoka kwa wachanganuzi wetu ambao wamekaa vizuri kabisa ili kuweza kuzungumzia masuala mengi zaidi humu nchini. Nikushirikishe Cathy katika maswala haya. Tunaona hivi sasa ni maswala ya matokeo ambayo yanahesabiwa katika maeneo mbalimbali, na najua hivi sasa ndo ule wakati kuna mchecheto kwa wale ambao ni wagombea na vile vile Wakenya ambao wameshiriki zoezi hilo, pia wamekaa kitako, wanasema siwatangaze. Labda kwa wakati kama huu, labda wito wako ni upi kwa wale ambao walishiriki katika shughuli hii ya kupiga kura na wagombea, ungependa kuambia nini hivi sasa tunapokuwa na ile subira subira?
Jambo la maana ni kuwa mimi nikiangalia naona kumetulia, utulivu umerudi. Ni nyakati za usiku, lakini ukiangalia mahali kwingi isipokuwa hiyo moja tumesikia pale huko Narok mambo yakafanyika. Na niseme tu kama mtu ambaye amewania kiti mara mbili na nimekuwa pia katika ile tunaita tallying center ambapo hii kura inakuwa ikitangazwa. Haya si mambo mageni. Haya, hii ndivyo ama hivi ndivyo, si mambo mageni jijini.
Si mambo mageni jijini. Naam.
Hivi ndivyo siasa ikifika wakati huu, hivi ndivyo siasa huendelea, zinanoga, alafu pia watu wanatulia kivyao, kwa sababu sasa huna lingine ila tu ni kugoja matokeo, kwa sababu matokeo yakitokea yashatokea, na kutoka hapo labda sasa kama kuna mtu ambaye atakuwa na pingamizi yoyote, sasa ule ataelekea kotini.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwangu, kama vile ulivyoniuliza, mimi nadhani kitu cha kwanza ni kusema utulivu, tuendelee kuweka utulivu katika nchi ya Kenya.
Ndio.
Wale ambao walikuwa katika uchaguzi kama wagombea na wagombea wenza wao waendelee kuweka amani. Uchaguzi ni tukio la siku moja tu, na likishatokea watu wamechaguana, wameamua vile wanataka kuongozwa.
Ndio.
Sasa basi, kama mtakuwa na mambo nyingine ambayo yatajitokeza huko mbele, labda kuna mtu atakuwa na matatizo hapa na kule, ama wengine watakuwa hajatosheka, basi ile kitu ya maana inafaa kufanyika ni kwenda kotini, kutafuta njia mwafaka za kusuruhisha kama kutakuwa na mashida hapa na pale.
Ndio.
Lakini nafikiri ndugu yangu daktari hapa kuna jambo ambalo alilisema Na pia ningetaka tu kuongeza mawili matatu. Unajua mimi huja hapa karibu kila siku nyingi tunakaa hapa na Fred Indimuli na tunaongea mambo mingi.
Ndio.
Na kuna kitu moja ambacho ameongea na kikanifurahisha, kwa sababu siku moja Fred anapenda sana kunisukumia hii mambo ya vijana sana. Na mimi huelewa kwa sababu I'm very passionate ikifika ni mambo ya vijana. Mimi nilianza kusimama kuchaguliwa nikiwa na miaka 24. Na sasa ukiniona hivi mimi ni mama wa watoto wengi. Na nimekuwa katika upiganiaji wa kutafuta kiti kwa miaka 10 na kitu moja ambayo nimekuja mimi kufurahi na kupendekezwa na hawa Gen Zs ni kuwa wao ile uoga ambao sisi tuliuziwa, ile ambayo sisi wengine tulikuwa tunajaribu kuongea wala tunaambiwa hapana, wewe nyamaza. Wao wameshikana sana na sauti yao si nyepesi tena, twaisikia. Na vile amesema akasema labda kuna kitu wanafanya. Hiyo ndio kitu mimi naambianga Fred na muuliza Fred, hawa watu inaweza kuwa hawakwenda mafichoni lakini wamerudi tu. Unajua ile tunasema kwa lugha ya Kimombo, they've gone back to the drawing board.
Ndio.
Kujipanga tena ndo wajiulize vile walipoteza mioyo, vile walienda huko barabarani wakateswa, inaweza kuwa hawataki kurudi barabarani tena. Na mimi niko very encouraged kusikia kwamba wanaendelea kujipanga. Sasa niseme vyama vya kisiasa vile ndugu yangu pia amesema, na hivyo hivyo ndivyo inaendelea hapa. Ile excitement, kwa sababu mimi nafuata kwa mitandao, nafuata kwa marafiki. Mimi kama vile nilikuambia, mimi ni mwanachama wa Jubilee, na tunafuata kuangalia hii chaguzi kunaendaje, results ziko namna gani, na kuna excitement mingi sana.
Ndio.
Sasa uchochezi mwingi hautokeangi kwa wale waliopigania viti. Uchochezi mwingi kutoka kwenye vyama. Kutoka kwenye vyama, kwa sababu kama saa hii mimi nimeangalia results hapa na hapa na unasikia, unaangalia hii chama kina nukuu kuwa sisi mgombea wetu ameshinda, nayo ile chama ingine anasema hapana, wetu ndio ameshinda.
Provisional result.
Sasa unaona vyama wao ndio wanachochea.
Nipe nikupe.
Na niseme kwa nini vyama vinachochea? Mara mingi ni kwa sababu ile tu nirudi, kwa sababu nimefurahi vile daktari amesema, ni mquote tena niseme, most of our political parties huwa hawana kitu ambao sera ambao wanaenda kuuzia wananchi. Kwa hivyo tunakuwa siasa yetu ni ya personalities. Hata sasa hii ukiangalia vizuri kila kitu sasa ni mambo ya personalities. Na kama mi naona constituency moja ama eneo bunge moja ambayo imegojwa sana ni ile ya Mbeere North. Sasa sijui tutakesha hapa tugoje mpaka watangaze, kwa sababu ni kama nchi nzima.
Itabidi tusubiri. Ndio.
Ama labda ni vile mimi ni mtu wa huko mlima nataka kujua sana hiyo nayo itaenda namna gani.
Ndio.
Kwa hivyo tuseme tutimize amani, tulinde nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Mimi husema mara mingi wakati kunatokea vurugu, wale watu ambao huumia sana ni kina mama na watoto. Na mimi ni mama na pia ni mama watoto. Kwa hivyo vijana na kila mtu ambaye amehusika kwa uchaguzi, tukumbuke kuweka amani, na Kenya ni yetu na ni yetu si wote. Hata ule atachaguliwa bado ni Mkenya, ule atapewa nafasi nyingine huko mbeleni pia yeye ni Mkenya.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari, kuna conduct ambayo pia tunaishuhudia humu nchini na imekuwa ni desturi haswa kutoka kwa maafisa wa polisi. Unapata kwamba imekuwa ni kawaida visa vya ukatili vinaripotiwa. Tukumbuke wakati wa maandamano ya Gen Z ukatili uliripotiwa. Leo tumeweza kuona matukio mbalimbali, maafisa wakiwakabili wale ambao ni waliozua vurugu. Tuliona pale Mbeere North na mwanahabari wetu Mike Kagunga akatuchorea taswira, na kulikuwa na vijana ambao ni wahuni ambao walikuwa katika eneo hilo kufurushwa eneo hile. Hata wakazi wakasema kwamba heri tukeshe hapa tusubiri matokeo ya uchaguzi wa Mbeere North. Hii conduct ambayo tunaiona na tathmini ya leo kutokana na yale ambayo yalitokea, how can you rate our police officers?
Well, walifaa kuwa neutral, kutumia lugha ya Kimombo.
Ndio.
Wangefaa kuwa umechukua upande, wangekuwa unashughulikia wananchi wote. Na hii ni jambo yenye tulidhani ukiangalia Kriegler report tutaikiwa baada ya kuwa na IPOA na kutengeneza commissioner ya polisi.
Ndio.
Lakini baada ya kuweka polisi kuwa independent, juu hapo awali walikuwa chini ya Mtu mwenye alikuwa anatumia vibaya.
Ndio.
Leo wako independent, lakini bado intentionally wanarudi kutumiwa tena. Juu tumeona hawa wezi, hawa majangili, the goons wanafanya haya mambo wakiona.
Wahuni.
In other words, tuna faa kuruhusiwa tukiconclude ya kwamba hawa ni wafanyikazi ama wanatumiwa na serikali. Wakati tulikuwa tunaandamana, tuliona wenye walikuwa na walipa, wengine tulikamata wakakiri. Leo hata pale nadhani Malava wengine walishikwa wakakiri ya kwamba sisi tumetolewa huko Lakisama na tunatumiwa na fulani.
Ndio.
Tungependelea kuona polisi wakichukua sheria na kupunish watu kama hao, waone jela. Kwa sababu uchaguzi ni right ya citizens, ya wale kuexercise sovereign authority yao. Mamlaka yote iko kwa mwananchi, anaweza kuitumia directly ama indirectly. Indirectly ndio tunapitia kwa demokrasia ya delegated yenye tunasema wewe ende utuwakilishe, wewe ende utuwakilishe, na ifai kukuwa ni vita.
Ndio.
Lakini shida ni wale waporaji, wale wezi wenye wanaiba mali ya umma, wenye wamezoea kutumia ofisi za umma kuibia wananchi. Wao ndio wanatumia hizi pesa. Juu leo umeona wananchi wakipiga kura hawakuwa na shida yoyote mpaka actors waingie.
Ndio.
Na ndio unaona hao vyama kama hao wenye sasa tunasema ubabe yao ni ili waende pale, ndio utasikia mambo ya shareholding. Sasa shareholders ndio wanapigana, na sisi wananchi ni sisi ndio tunaumia. Wenye wanauliza Gen Z wako wapi, wangeuliza circumspectly. Juu mimi nasemanga hii move haifai kuwa, nikitumia neno la kimombo, haifai kuwa compartmentalized. Yenye unagawa unasema hii ni Gen Z, hii ni millennial, hii ni mtu wa kugawa watu na kutawala ni mkoloni. Na kusikia mtu ameanza narrative ya kugawa jamii, ya kusema sasa nyinyi ndio piganeni, sisi tuko nyuma, hiyo kugawa watu ni ili watawale. Lakini mambo ya kupigania mabadiliko ya nchi yote ni ya jamii yote ya Wakenya. Sisi wote tunastahili kupigania Kenya ili Kenya iwe huru. Na umeona leo katika, kwa sababu hizi uchafu yenye umeona, umwagikaji wa damu na goons playing.
Ndio.
Hata ukiona watu mtu amepoteza bunduki, wanasema sisi kila mtu ako na bunduki. Yule mama na watoto pale wanastahili kutuambia wamama walitokea wangapi, juu wamama hawakutokea. Hivyo ndio venye Gen Z pia hawakufanya nini? Hawakutokea kwa sababu ya tabia mbaya ya goons yenye wamealikwa katika democratic process. Kwa hivyo saizi IEBC kama wana nia mzuri ya Wakenya, lazima tutoe goons wote, these thugs, hawa wezi wote katika democratic process yetu. Disqualify all of them. Hata mimi saizi singe wenye walihusika wote na vyama tunawajua, kwa sababu kila chama wako na electoral code of conduct yenye kila mtu ana sign wakati anaingia kwa election. Hold them to their code of conduct. Kama chama code of conduct, make sure is disqualified. Disqualify them hata kama watashinda, upatie mwenye alijiconduct vizuri. Lakini hapo ndio tutapata IEBC haina balls. Sorry for my words. Hawana nguvu, hawana nia. Wanaona watu wanafanya makosa, mara oh, fine ya milioni 1. Inasukumwa kama ni upande wa rais, usiguze. Na mwishowe hawa ndio wana habituate hiyo culture mbaya ya kuhakikisha ya kufukuza watu kuparticipate kwa constitutional right yao. Na constitutional right yetu ya kupiga kura imehifadhiwa na sheria na hakuna mtu anastahili kuitoa. Wakenya wanastahili kukuwa na environment mzuri ya kujipigia kura. Lakini chenye inaendelea leo sisi tunailaani. Na kama IEBC wataweza kuamuka leo na watuambie, juu tulitarajia nao watembee na sisi kwa hii siku. Sijui walikuwa wapi, walikuwa nalala ama nini bana. Juu press release ya kwanza nimeona saizi ni saizi jioni ndio naona press release wametoa ya kwanza, sijui ni nani anastahili kuingia kwa polling station na nani anastahili kuingia. Wanaambia sasa polisi ati sasa you take your right. Lakini hii yote zikifanyika walikuwa wapi? Juu wangekuwa wanafanya updates kwa kila mahali na wanapatia watu hope.
Sasa wamenyamaza mpaka watu wamekataa kutoka kupiga kura, ndio wanatoka kama kumechelewa kutuambia nini. Hizo ndio issues zinafanya watu wasikuwe na confidence kwa election process.
Ndio.
Lakini tunajua tunaweza wapatia I mean, a benefit of doubt kwa sababu hii ndio uchaguzi yao ya kwanza. Lakini ukiendelea mbele wahakikishe ya kwamba kuna mkakati zenye wastahili kukosea, na wakikosea wanakosea Wakenya wote, kwa sababu demokrasia yetu ndio itahakikisha tuko na uchumi mzuri. Na demokrasia yetu kama ni mbaya, siasa yetu kama ni mbaya, na kuambia uchumi yetu itaendelea kuzorota.
Ndio.
Kila mmoja Kenya huu wanataka uchumi mzuri. Hata mtangazaji habari anataka uchumi mzuri, si ndio? Ndiye alipo vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo tuungane pamoja. Na nyinyi pia watangazaji wa habari, msiseme Gen Z wamepotea wakati sasa mnahitaji. Lakini wakati wa utangazaji mnaangazia wale wakora, si ni kweli? Umewanyima airtime.
Labda hata nimsaidie kidogo.
Lakini Justus, wewe ni Gen Z na uko hewani hapo
Wacha na mimi pia nikuingilia Onsare kidogo. Hapana, wacha
No, politics is a
unachanganua.
nikueleze
process.
Ndio.
It's not an event.
Onsare, kuna shida mahali na mimi naelewa kile anachosema.
Naam. Ndio Cathy.
Unajua nyinyi wanahabari mnatengeneza lile jambo tunaliita farasi wawili katika uchaguzi. Na kila saa, kila wakati kuna uchaguzi mnaleta juu watu wawili kibinafsi mnasema hapana, lakini kwa milengo ya vyama. Haikuangi kwa sababu wamesikizwa ideologies, mkasikia ule ako na sera mzuri sawa kushinda yule mwingine.
Lakini Cathy, nataka ufuatilie
Na sasa hapo ndio hawa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, hapo ndio wanapoteleana.
Yeah. Yeah, sasa umewacha nje na unawataka wa participate.
Kwa sababu sasa unawawacha nje.
sasa.
Mama, kijana na mtu mwenye ulemavu ni ngumu sana akawekwa pale kwenye farasi.
Umepata vizuri sana.
Lakini Cathy, natumai naona ni kama umetazama vituo vingine, tutazame sisi. Alafu utajionea, kwa sababu wewe ni mama, angalau pia tuko na kijana leo, siku ya leo unaona tunachanganya.
Hapana, unajua nyinyi ni marafiki zangu. Hapana, nyinyi ile kitu unajua nyinyi ni watu wazuri na ni marafiki zetu.
Ndio.
Ile tu tunasema ni kwamba kila wakati ukiangalia magazeti, hata ukiangalia runinga, hiyo ndio habari ambayo inajitokeza.
Ndio. Naam.
Hata katika hizi chaguzi utapata tulikuwa tunatengeneza two horse race ambao unasema ni huyu na huyu, na kulikuwa na Gen Z, kulikuwa na kina mama, lakini wale kwa sababu hawasikiki hao wanasahaulika. Sasa na mimi naelewa. Na niongeze tu jambo moja hapo kwa mambo ya polisi.
Ndio. Ndio.
Mimi kama mwanamke ambaye amepigania viti, naweza kusema bila uoga yoyote kuwa askari wetu hutumiwa vibaya sana wakati wa chaguzi.
Ndio.
Na askari hutumiwa na wale wenye pesa. Wakati mwingi wale wenye pesa na wale wenye nguvu.
Ndio.
Ni vyema tutume watu wenye taadhima katika bunge, ndio tujaribu kusahihisha, tulete mageuzi katika idara ya polisi, idara ya usalama. Ndio sasa unajua mimi kuna wakati nilikuwa huko kwetu wakati wa kura, siku moja kuna mahali nimekumbuka jina inaitwa Kiamashimbi. Na siku moja niliona tu nimesimamishwa na askari siku ya kupiga kura, na nikasimama, OCS akanisimamisha. Unajua mimi nimegongwa ile unasikianga character development mpaka nimeandika kitabu. Kwa sababu hiyo miaka tu yenye nimekuwa nikipitia kwa siasa nimeona mambo nyingi.
Ndio.
Na ile kitu moja naomba sana, na kama hata serikali wanatusikiza wasikie, mageuzi katika polisi ni kitu ya maana sana, ndio waache kutumia nguvu. Na especially mahali mwananchi anafaa kusikizwa.
Ndio.
So nilienda nikasimamishwa na bwana OCS akaniambia, unajua wewe tunataka kushika jamaa moja kwa gari yako. Nikamuuliza kwa nini mnamshika? Akaniambia hapana, huyu jamaa alikuwa amewa makaratasi sijui picha zako nini na ni siku ya kura. Na ilikuwa ni uongo. Wakamweka ndani na chakula ya agent wangu alikuwa anaachiliwa after elections 5 PM. Sasa alikuwa nisaidie nini after 5 PM? Sasa hapo ndio unaweza kusema kuwa polisi wanatumika vibaya na wenye nguvu na wenye pesa.
Ndio.
Na hapo ni kitu tunafaa kuangalia kama tutaweza kuosha, tusafishe hii Kenya yetu ikae vile inafaa. Lazima kukue na nafasi sawa kwa vijana, kina mama, watu wenye ulemavu na pia kina wazee na vijana kama wewe barubaru pia.
Ndio. Naam, shukran sana Cathy Irungu kwa tathmini hiyo, na vilevile shukran Daktari Justus Juma, angalau umeleta mjadala ukakuwa moto kwamba vijana mnasaulika, tunasaulika kwa ujumla, na ni swala nyeti ambalo mtazamaji tunaliangazia hapa ndani ya TV47 kukuweka sawa na matukio na vilevile matokeo ambayo yanazidi kujiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Unavyoona kwenye kiwambo chako ni picha za moja kwa moja kutoka maeneo mbalimbali hivi sasa tukikuonesha taswira ilivyo katika eneo bunge la Magarini. Na hivi sasa ukiangalia vizuri unaona kwamba wale maafisa wa IEBC wanaendelea kujumlisha ile idadi ya kura ambazo zilipigwa na vile vile kutangaza yale ambayo yamefanyika siku ya leo, wapiga kura wangapi walijitokeza kati ya wale wa jumla, na vile vile nani kapata ngapi, eneo lipi, kituo kipi. Na sasa tutakuwa tunasubiri na kupata ile taarifa rasmi kutoka kwa IEBC. Vile vile mtazamaji, iwapo unataka kufahamu mengi zaidi kuhusiana na chaguzi hizi ndogo, ni vizuri zaidi uweze kuingia kwenye wavuti wa IEBC ambako kumeweza kuwekwa taarifa muhimu ambayo itakusaidia kujua nani kapata ngapi na ilikuwa wodi gani, lilikuwa eneo bunge lipi, na vile vile ni kaunti gani ambayo ilishiriki uchaguzi. Na kwa faida yako, kaunti ya Baringo imeshiriki uchaguzi mdogo wa eneo la katika eneo hilo la Baringo ni kiti cha useneta ambako wale wakazi wale wapiga kura wa kaunti hiyo wameshiriki. Tutakuwa tunafahamu mengi zaidi. Vile vile mtazamaji, maeneo bunge 6 yameshiriki katika uchaguzi huu mdogo na ni katika eneo bunge la Banisa, Kasipul, Magarini, Malava, Mbeere North na vile vile Ugunja katika kaunti ya Siaya. Vile vile mtazamaji, maeneo wadi ama maeneo ya uwakilishi wadi ambayo yalishiriki uchaguzi huu ni maeneo 17. Ikumbukwe kwamba yote kwa jumla ni 17, lakini mawili hayakushiriki uchaguzi huu kwa sababu yalikuwa na wagombea ambao hawakuwa na wapinzani, kumaanisha IEBC ikawapatia uteuzi wa moja kwa moja, kumaanisha ni maeneo 15 ya uwakilishi wadi ambayo yameshiriki uchaguzi mdogo ambao umefanyika siku ya leo. Vituo vikafunguliwa saa 12 asubuhi, shughuli ya kupiga kura ikakamilika mwendo wa saa 11. Hivi sasa ni shughuli nzima ya kuhesabu kura ambazo zilipigwa, na tutakuwa tunakupatia matokeo ya muda kadri muda unavyozidi kusonga. Wageni wangu studioni nimekuwa naye Cathy Irungu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Nimekuwa naye Daktari Justus Juma ambaye ni kinara wa chama cha Justice. Ni chama ambacho, acha nikipate vizuri, ni chama cha Justice and Freedom Party.
Right.
Wadau, tupate kauli zenu za mwisho tukisubiri kujua matokeo kadri muda unavyozidi kusonga, tukimaliza awamu hii ya saa 12 hadi saa 3. Labda ningependa kusikiliza kauli zako za mwisho tunapokamilisha.
Naambia Rais Ruto kama wengine wenye wamechaguliwa leo, tumikeni wananchi.
Ndio. Ndio.
Maneno ya matamu hayapikwi. Unaongea mambo matamu, lakini ikifika kwa reality ni watu wanaumia.
Ndio.
Sisi kama Justice and Freedom Party tumeahidi Wakenya ya kwamba wakitusikiza vizuri, tuna uwezo ya kuondoa deni la Kenya itoke kwa 70% ifikishwe kwa 35% ama 45% by 2032.
Ndio. Na ulisema inawezekana.
Hiyo tunaweza, hiyo tunaweza, hiyo tunaweza, wakitusikiza na watupatie nafasi, na tuna uwezo ya kuhakikisha tuna serikali yenye haitoshi ushuru kwa income ama wages ya wananchi.
Ndio. Naam. Ndio.
Waende watajitafutie wages huko kwa minerals, huko kwa customs and a number of areas yenye wanaweza fanya trade kwa foreign exchange yenye wamekataa kufanya.
Ndio.
Na mambo ya uchaguzi wa Kenya ni jukumu letu kujiwakilisha, na uchaguzi kama hii kweli ina mira ile tabia yenye tunastahili ku weed out, na tabia kama hizi za goons na watu kupoteza maisha kwa sababu ya uchaguzi inafaa ikome, na kuikomesha sio ngumu.
Ndio. Ndio.
Kuikomesha ni kama sisi na hata sisi hiyo kutotokea ni message. Mwenye sikia asikii, mwenye macho aone, kwa sababu wengine wamekataa kuhusika katika hiyo uchafu.
Nasikia.
Tunataka uchaguzi yenye iko sane, uchaguzi yenye sanity ya political environment. Na wale wenye wanatii rights za wananchi, hauwezi ukatreat rights za watu kama privileges.
Ndio.
Unachukua mtu unakata kama mnyama. Ukiona hospitali unaona matumbo ya mtu inakaa nje, mama mgani atajitokeza kwenda kupiga kura? Kijana mgani atajitokeza kwenda kupiga kura?
Ndio.
Hizo ndio zimesababisha apathy zenye zimefanyika, na ni jukumu letu kulinda achievement hizi za demokrasia tumeachieve. Unajua tumefika eneo mbali yenye Tanzania wamejaribu juzi kupigania, na wewe umeona Tanzania venye uchaguzi imekuwa, ilikuwa chafu. Sasa sisi IEBC nataka kurudisha pale pale, tuvutwe tukue kiwango moja na Tanzania tena.
Ndio.
Achievement yetu ya kisiasa na demokrasia zinastahili kulindwa na zitalindwa na mtu mwingine kama sio mimi na wewe.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo lazima iwe ni jukumu letu tuhakikishe tumelinda gains zenye tumepata na tumehakikisha tumewakilishwa na wale wenye wako na nia na interest yetu.
Naam, shukran sana.
Asante.
Cathy Irungu, kauli yako ya mwisho tukitamatisha.
Sasa mimi sawa sawa. Sasa mimi kwangu naweza sema hivi. Siasa ambao tumecheza kwa muda wa mwaka mmoja hivi, na mimi siongei mambo ya maandamano ambayo yalianzishwa na vijana, mimi naongea mambo ya wanasiasa wenyewe, wapotovu wenye tabia mbaya. Tumefanya siasa milengo yote mbili, pande ya upinzani na pande ya serikali. Tumefanya siasa ambayo ni ya uchochezi, ya matusi, ya aibu sana, na zaidi yoyote imejawa na hasira. Na hiyo hasira ndio hii leo umeiona imejitokeza huku, tumeiona hapa kwa runinga. Imejitokeza kwa sababu sisi viongozi tunatumia matamshi ambayo hayaleti kitu ingine yoyote, yanaleta uvumi, na pia tunaeneza uvumi, na huo uvumi unaleta ugomvi. Sasa mimi kwangu, ombi langu kwa sisi ambao tunajiita viongozi, kutoka hapa tukienda mbele, kwa sababu uchaguzi hauko mbali, ni miezi 18 tu tuende kwa uchaguzi. Mimi naomba, ningetaka kuona siasa ambayo haitakuwa ya aibu, haina ugomvi na haina chuki, ambayo ina appreciate kuwa kila mtu ni Mkenya na ana haki ya kuishi Kenya.
Naam, shukran sana Cathy Irungu, mchanganuzi wa masuala ya siasa. Vilevile shukran sana Daktari Justus Juma, kiongozi wa Justice and Freedom Party. Mtazamaji, hao wamekuwa wageni wangu na vilevile tumezungumzia mengi yote 9 10 hapa ndani ya TV47. Tuko ange kabisa nilivyokuarifu, wanahabari wetu wamepiga kambi katika maeneo mbalimbali humu nchini kutufahamisha ni yepi ambayo yanajiri. Tutakuwa tunakupakulia kadri muda unavyozidi kusonga. Kikubwa zaidi, endelea kuwa nasi na mwenzangu Linda Alela atakuwa anachukua usukani kuweza kukuarifu ni yepi yamejiri, matokeo ni yepi kwa lugha ya Kimombo haswa, ili uzidi kufahamu mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga, tuweze kujua mbivu na mbichi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, endelea kufuatilia TV47.